Sasa ndugu zangu, nataka niwaambie kwamba mustakabali wa taifa letu tunajenga sisi wenyewe. Maana mjenga nchi ni mwananchi, mbomoa nchi ni mwananchi. Kwa hivi kuwasaidia watoto wetu hawa, kuwalea vijana hawa kimaadili, kuwafundisha tamaduni, mila, desturi sahihi, kushika mafundisho ya dini, wakawa na hofu ya Mwenyezi Mungu, maovu mengine mengi yatapungua nchini. Maana hata uhalifu, tunapozungumzia dhana ya kuhakikisha nchi yetu inaendelea kuwa salama, mtu anapoanza kufikiria kufanya uhalifu, maanake huyu tunaweza kumtafsiri kwanza amekosa maadili na hofu ya Mungu. Kwa hata eneo hilo litakuwa ni eneo ambalo linafaidika. Hivyo basi, nataka nitoe wito kwa jamii nyingine yote, taasisi nyingine, ikiwemo dini, kuiga wigo huu, dini zote kushughulika na jambo la maadili ya Mtanzania na kuyaenzi. Hili jambo ni muhimu sana. Niseme kama hawapo wanaofanya hivyo, lakini leo niko hapa, nimevutiwa sana na mnachokifanya. Kwa hiyo nataka nichukue kama nyinyi moja ya kati ya mifano mizuri katika nchi yetu.
Tumejifunza kujitoa kwa ajili ya watu wengine kwa kuwahudumia na kuwatendea wema, ikiwemo kutatua changamoto binafsi na za wengine. Ndugu mgeni rasmi, pia tumejifunza kutambua umuhimu wa kufuata sheria za nchi na kujiandaa kuwa watumishi wa kutumainiwa kimaadili, kifikra, kitabia katika familia, jamii na serikali kwa ujumla.
Kwa nini tunahitaji mfumo wa maadili? Tunahitaji mfumo wa maadili kwa sababu mfumo wa maamuzi unaanza kwenye tabia, ndio inasukuma maamuzi, na maamuzi yako kwenye nafsi yetu, na nafsi kama imepinda lazima itaendelea siku zote kufanya hivyo katika makosa, kuendelea katika makosa. Mwenyezi Mungu ametuambia kwamba kupitia kinywa cha Nabii Yusuf, kwa Nabii Yusuf kwamba hakika ya nafsi ni yenye kuamrisha maovu, kuamrisha maovu. Kwa hivyo usipoitengeneza italeta matatizo muda wote, ndugu mgeni rasmi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.